Video ya Benki ya Dunia inaanzia kwenye msitu wa bonde la Mto Kongo ambako yaelezwa ekari nusu milioni ya misitu ya asili hutoweka kila mwaka kutokana na ukataji miti kwa ajili ya shughuli za kilimo, kuni na kuchoma mkaa.
Mosala na biso, mosala ya zamba bilanga.
Tunalima na kila siku nakata matawi ya miti na kuchanja ndoo moja ya kuni, anasema Nzanka Ilanga akiwa porini akikata kuni, akiendelea kusema zikiisha kesho tena narudi kukata nyingine kupikia chakula kwa ajili ya watoto wangu.
Mpo babikela.
Kwingineko anaonekana Gaisha Ezemengo akichoma mkaa akisema
Awa nazali kosala mosala fulu nasali na banzete mike mike, ekoki kopesela ngai atako 22 saki.
anatumia miti midogo midogo kuchoma mkaa na kwamba anapata magunia 22 ya mkaa na kila mmoja anauza faranga 7,000 za DRC sawa na dola 3 na senti 50, na hiyo ndio chanzo cha kipato kwa familia yake.
Nateka fulu saki moko na 7000 francs, navivre na bana na
Kwa mujibu wa Benki ya Dunia ni asilimia 3.7 tu ya wananchi wa DRC ndio wanapata nishati ya kisasa ya kupikia. Shinikizo la ukataji miti holela linawaweka mashakani wale wanaotegemea zaidi kwa chakula, kama vile watu wa asili jimboni Mai-Ndombe, ambako Deko Loisa akiwa anatembea msituni anasema,
Mitambo na ngai na zamba, bokila na ngai nazobikela na zamba.
mitego yangu iko porini na winda wanyama kwa ajili ya familia yangu.
Me mpo na lelo oyo ekóma mpo omona, tala banda tokoti mokili po ezalaki kalakala, me tosi tokotaki ata koba.
Siku hizi ni vigumu sana kupata wanyama. Si unaona leo nzima tujapata mnyama. Zamani tungalikuwa tumepata hata kobe. Benki ya Dunia ikaja na mradi wa kupanda misitu mipya kwa kutumia miti aina ya migunga. Wakulima awali walikuwa na wasiwasi, lakini sasa ndani ya misitu hiyo wamepanda na mihogo. Mayasa Mpime, mkulima huyu akiwa kwenye msitu huo wa kupanda, anasema uyoga ambao awali ilikuwa vigumu kupata sasa inachipuka tena, na hata tunaweza kuwinda swala ndani ya msitu huu, hivyo tunakula vizuri.
Bamayebo mosusu tobanda komona te, tokomi komona. Et puis bazoboma baantilope na kati ya bakasia oyo. Antuka ezoleisa biso bien, ezobimisa bamiel, tozoteka, tozomela mpe.
Pia tuna rina asali ambayo tunatumia na pia tunauza.